Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu ukikaa ukiwasikiliza wanakujenga. Kuna watu ukikaa unakaa nao asubuhi mpaka jioni. I say wale Waswahili walisema vizuri, ukitembea na mwizi na wewe utakuwa dash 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 dash. Sawa sawa. Ukitembea na mwenye hekima, Mungu alisema na wewe utakuwa. Bwana asifiwe. Ndio maana kila siku nawafundisha mwe mnaenda na mimi, kwa sababu nina hekima, sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Aha, wewe kama hujanielewa utanielewa tu siku moja. Na usiponielewa utanielewa kabisa. Hilo ndo tatizo litajitokeza baadaye. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema enenda na wenye hekima na utapata hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataangamia. Ndivyo Suleiman anavyotufundisha kwenye Mithali. Sawa sawa. Anasema hivi, mtu huyu hajui anakokwenda. Sasa mtu asiyejua anakokwenda, kwanza ana sifa, huwa hapotezi muda. Yesu asifiwe. Kwa sauti ya upole, asiyejua anakokwenda hapotezagi muda. Hana muda wa kupoteza kwa sababu ya juu anakoenda. Tunajifunza kukomboa wakati. Kama tunajifunza kukomboa wakati, maana yake ni lazima tujue tunakoelekea. Nikijua ninakoelekea, nachagua marafiki sahihi ambao wanaelekea ninakoelekea. Mimi ni mfanyabiashara, najipatia rafiki mfanyabiashara. Mimi ni mkulima, najipatia rafiki mkulima. Mimi ni mfanyakazi, najipatia rafiki mfanyakazi. Mimi ni mwombaji, najipatia rafiki mwombaji. Kwa sababu huyu jamaa anaenda ninakoenda. Tukikaa wote tunatiana moyo, tunachocheana, tunaamshana mioyo. Sasa wewe unaenda mahali una mtu kila siku yeye ukikaa naye anakushusha. Huko unakoenda sio kuzuri. Huko hautaenda huko. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisani nimewafundisha hivi, mtu sahihi ni nani? Mtu sahihi ni yule anayekupeleka unakoenda. Umeelewa watu wa Mungu eh? Mtu sahihi ni yule anayekupeleka unakoenda. Kama wewe unataka kwenda kuvuta bangi, mtu sahihi ni mvuta bangi. Kwa usije ukatafsiri kwamba wavuta bangi sio watu sahihi. Ni watu sahihi kwa wavuta bangi wenzao. Sawa sawa. Usifikiri kwamba kahaba sio mtu sahihi. Kahaba ni mtu sahihi kwa kahaba mwenzake, kwa sababu anamuonyesha mwenzake vichochoro ambako wao wanaenda kujificha, wanapata wanaume huko. Naeleweka nikufundishe hivi? Mchungaji Makunja ni mtu sahihi katika maisha yako, kwa sababu anakoenda Makunja ndiko na wewe unakoenda. Lakini kama ninakoenda siko unakoenda, mimi sio mtu sahihi kwako. Ndio maana utakaa na mimi, kuna watu watakushangaa. Yaani huyu jamaa ameacha kusali kwa mchungaji Makunja. Ah, huyu amepotea.